Yes, bana, rekodi imewekwa kwenye soka la Tanzania hasa kwa klabu ya Young Africans ambayo tayari imetinga hatua ya nusu fainali michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ukishinda kesho, kesho kutwa Young Africans wanacheza mchezo wao wa hatua hiyo ya nusu fainali, mchezo wa mkondo wa kwanza dhidi ya Marumo Gallants ya pale Afrika ya Kusini. Mechi inafanyika saa 10 kamili za jioni. Sasa kocha wa Yanga Nasreddine Mohamed Nabi, hivi sasa wakimuita profesa, ameweka wazi kila kitu kuhusiana na maandalizi yake kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya Marumo Gallants, na kupitia VOT Sports, VOT Media utapata kila kitu ambacho amekizungumza kocha Nasreddine Mohamed Nabi, kocha ambaye ametengenezea rekodi pia wananchi tangu miaka mingi kweli kweli hawajapata nafasi ya kushiriki hatua kama hii ya michuano ya CAF hatua ya nusu fainali tangu kuasisiwa na kuanzishwa pia kwa klabu ya Young Africans mwaka 1935 haijafikia mafanikio ambayo kimsingi wameafikia hivi sasa. Lakini ni kujuze kuhusiana na kile ambacho amekizungumza kocha wa Yanga Nasreddine Mohamed Nabi kuelekea kwenye mchezo huo, mipango yake pia iko vipi? Namnukuu hapa kocha Nabi anasema kwamba tunatakiwa kuwa makini na huu mchezo wa nyumbani. Watu wanasema tunatakiwa kushinda mabao mengi, wako sahihi kabisa. Kwake yeye ni tofauti kidogo. Tunachotakiwa ni kuwa makini, tusiruhusu bao hapa kwetu, lakini ushindi wowote utatupa akili kubwa kule kwao. Yaani kocha Nabi ambacho anakilenga zaidi si ushindi mnono kama ambavyo mashabiki wengi na wachambuzi kupitia mitandao mbalimbali wanaripoti. Anachohitaji ni mechi yake ya kwanza nyumbani pengine imalizike bila wao kuruhusu goli. Hiyo inaweza ikawasaidia kupiga hatua na kujua namna gani ambavyo wanakwenda kuiandaa mechi ya ugenini ambayo kimsingi wanakwenda kuicheza tarehe 17, wiki moja baadaye mara baada ya mechi ya tarehe 10 uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia anaongeza akisema kwamba tunakwenda kucheza na timu ambayo imekuwa ikitafuta njia nzuri ya kushinda kwao kuanzia ugenini. Tumeona kosa ambalo Pyramids walilifanya nyumbani kwao na matokeo yake wakaadhibiwa ugenini. Tunacheza na timu isiyotabirika na wanaocheza kwa nidhamu kubwa. Kumbuka Marumo Gallants mechi yake ya robo finali walicheza na Pyramids kutoka pale Misri, walianzia ugenini, mechi ikamalizika kwa sare ya goli 1-1. Walivyokuja nyumbani pale wakamaliza mechi kwa ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo ukitazama kwa haraka haraka ni timu ambayo kocha Nabi anakiri ya kwamba imekuwa kwenye kiwango bora sana, nidhamu yake ni kubwa kwa namna moja ama nyingine. Ndicho ambacho kinawapa mashaka na kinachowafanya wananchi wafikirie pengine kuingia kwenye mechi wakiwa na mentality kubwa zaidi ya kucheza kwa nidhamu zaidi kwa sababu ya aina ya mpinzani. Watu wanazungumza kwamba Marumo ni timu ambayo haifanyi vizuri kwenye ligi ya kwao pale nchini Afrika Kusini, na ni kweli hawapo kwenye nafasi nzuri sana ya msimamo, wanajitafuta hapa kutokushuka daraja. Majuzi tu wamefungwa dhidi ya kikosi cha Mamelodi Sundowns goli 2-0 kwenye mchezo wa ligi, lakini bado ni timu ambayo imekuwa imara sana kwenye mashindano ya CAF, mechi za away, namna ambavyo wanacheza mechi za ugenini namaanisha, lakini pia mechi zao za nyumbani wamekuwa wakijua namna gani ambavyo wanapaswa kuweza kucheza. Kwa hiyo Nabi anasisitiza nidhamu hasa katika mchezo husika. Anaendelea kuzungumza kocha Nasreddine Mohamed Nabi anasema kwamba tayari amewaambia wachezaji wake kama kuna mchezo wanatakiwa kuonyesha ukomavu na nidhamu ya mchezo, basi ni mchezo huu wa nyumbani dhidi ya Marumo, lakini ushindi wowote utausaidia uwe wa bao moja au zaidi. Kitu bora kwao ni kunyima njia ya kuanzia kwao, yani kwamba kunyima nafasi ya kufanya vizuri katika mechi ya ugenini. Kumbuka barani Afrika ni tofauti na bara la Ulaya. Bara la Afrika bado lile goli la ugenini bado lipo na linatumika goli la ugenini katika kufanya maamuzi kadha kadhalika. Kwa hiyo kidogo inaleta sintofahamu tofauti na Wenzetu barani Ulaya hakuna goli la ugenini. Kama mkilingana idadi ya magoli, kinachofuata kama ni muda wa nyongeza ni muda wa nyongeza, kama ni changamoto ya mikwaju ya penati ni changamoto ya mikwaju ya penati. Lakini hapa Afrika goli la ugenini lina maana kubwa sana kwa namna moja ama nyingine, na ndicho ambacho kocha Nasreddine Mohamed Nabi anakipigania. Anataka wachezaji waonyeshe ukomavu, waonyeshe uwezo wao wa juu zaidi katika mashindano. Kumbuka Young Africans wametoka hatua makundi, wakaja robo finali, wakapata nafasi ya kuifunga timu ya Rivers United, wako hatua nusu finali na lengo lao ni kwenda mpaka hatua finali. Kwa hiyo nidhamu ni kitu ambacho kimsingi kinahitajika kwa namna moja ama nyingine. Ndio maana kocha Nasreddine Mohamed Nabi anasisitiza kuhusiana na swala zima la ukomavu, swala zima la kucheza kwa nidhamu katika mechi zote nyumbani na ugenini. Unaiona nafasi ya Young Africans kwenda hatua ya fainali pengine kutokea hatua ya nusu fainali, ama nafasi kubwa nampa Marumo Gallants kutoka pale nchini Afrika ya Kusini? Komenti yako ni ya muhimu sana, weka chini hapo. Naitwa Nahodha mstaarabu Panakodimba Jacob Mlai. Endelea kuwa na sisi kwa kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu ya VOT Media. Hapa ndiko ambako unazipata taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri pia za kimichezo, za kijamii, burudani pia unapata hapa na vitu vingine vingi ambavyo wewe unastahili kuvipata kwa maana ya kuhabarishwa. Asante, uwe na wakati mwema.